Ya, kama kawaida hii ni Habari 254 na mara nyingi huwa tunahakikisha kuwa tumekujuza kuhusiana na vitu ambavyo vinafanyika katika jamii, na siku ya leo tunataka kulizamia swala la msanii ambaye anajulikana kama Kizo B. Kizo B ni msanii ambaye unamjua, unamsikia, ni jamaa ambaye alipata umaarufu zaidi zile enzi ambazo ulikuwa unapata kama Bongo Flava, ulikuwa unapeta zaidi Uswahilini. Ni jamaa ambaye alifanikiwa kutoa wimbo ambao unajulikana kama Si Ulinibipu Nami Nikakupigia, Ukanitega Nami Nikakutegua. Bingwa huyu sasa yuko katika hali ambayo sasa watu walikuwa wanatarajia, kwa maana sasa ametoka gerezani baada ya kesi kumuhusu. Sasa ilikuwa inasemekana kuwa jamaa huyu alikuwa amemtishia jirani yake kule maeneo ya Mombasa. Sasa jirani yake ama majirani wakaamua wakamburuza mahakamani ambapo alikuwa katika gereza la Shimo la Tewa. Na nilikuwa naona kama bingwa ambaye anajulikana kama William Tuva ambaye ni mwanahabari humu nchini alikuwa anawajibika pakubwa, yeye na mwenzake ambaye anajulikana kama Muraya, kuhakikisha ya kuwa wamemnasua jamaa huyu ambaye anajulikana kama Kizo B, kwa maana alikuwa ameitisha usaidizi. Anasema kuwa ebana, nisaidieni, nimebambikiwa kesi, ni kesi magumashi. Wanasema kuwa nimemtishia jamaa huyu, lakini so hivyo, wanajaribu tu kunyang'anya shamba ambalo lilinunua katika sehemu fulani kule maeneo ya Mombasa.
Nilipokuja kushtaki mara ya kwanza, ofisa aliniandikia OB, wakaniita kuja to solve kituo cha polisi. Nilipokuja kusolve, ofisa akaninyang'anya OB yangu, wakanigeuzia mashtaka. Nikaenda kotini, nikatoka na cash bail. Sasa vile nilitoka na cash bail, ofisa ilibidi acheze deal nikuwe na.
Sasa Kizo B aliwahi piga stori zake jinsi alivyotoka maeneo ya nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile pia ukiangalia vizuri uraia wake unaweza kuwa ni tata, kwa maana ni jamaa ambaye anasema kuwa yeye alitoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na miaka 10. Sasa ndiye akafika Nairobi, na kisa na maana ilikuwa ni kumtafuta babake mzazi ambaye alikuwa anamjua tu kwa jina moja, Salum.
Mimi ni yatima ya mamangu alifariki nikiwa bado na umri mdogo. After kumaliza masomo yangu THT, ikakuwa unajua THT Ruge alikuwa na watu wengi sana na hao watu wasingeweza kuwapush wote at the same time. So mimi ikabidi tu ni pursue dream yangu huku kwa sababu Tanzania sikuwa na family. Alafu nilikuja Kenya kutafuta babangu na sikuweza kumpata.
Ah.
So babangu alikuwa Mkenya, mamangu aliniambia siku zote babangu mimi ni Mkenya, lakini mamangu ni Mtanzania Muhe.
Oh, uliambiwa kwamba babako so
Lakini after kufariki anko zangu waliniambia namaliza food.
Sasa bingwa huyu alinarrate story yake kwa Willy M. Tuva miaka zilizopita. Anasema kuwa yeye baada ya mamake mzazi kuaga dunia akiwa na umri wa miaka 9, wajomba wake walimfukuza kutoka kule nyumbani na kudai ya kuwa anamaliza chakula, wakimwambia ebana, wewe sasa hatuna ukoo na wewe, kwa maana mamako mzazi ameshafariki. Sasa kile ambacho unaweza fanya, toka sehemu hizi ama toka katika sehemu husika na uende ukamtafute babako mzazi. Sasa Kizo B wakati huo alikuwa na information ya kuwa babake mzazi alikuwa anajulikana kama Salum, yani alikuwa anamjua tu kwa jina moja, na alikuwa afisa magereza nchini Kenya. Kwa hiyo mamake mzazi kabla ya kuaga dunia alikuwa amemjuza akamwambia, ebana, babako mzazi anajulikana kama Salum na ni afisa magereza nchini Kenya. Wakati huo mamake alikuwa anapiga biashara ama alikuwa anaendelea na mishe za biashara, anatoka nchini Kenya anaelekea Dar es Salaam, nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati fulani pia anarudi Kenya kufanya biashara. Sasa jamaa alifukuzwa akajipata barabarani kama chokora ndani ya jiji la Dar es Salaam, manispaa ya Ubungo.
Nilikuwa niliona wajomba nikiwa na mamangu alive. After mamangu kufariki, wakasema wewe si ndugu yetu, nenda katafute baba yako. Tulikuwa na wewe kwa sababu mama yako alikuwa alive. Alafu tena unamaliza food. So unajua. I was 9 years, so nikatoka tu 9 years.
kutoka how old? 9 years old.
Yes.
Ukatoka nyumbani.
Nikatoka nyumbani nikaenda street, nikakaa kama 1 year kwa street da, lakini nilikuwa natafuta fare kukuja huku.
Dar es Salaam huko.
Yeah, kwa sababu sikuwa najua anybody. Kwa sababu after kukosa fare ilibidi tu niende pale Ubungo nidandie bus. Kadandia bus nikajipata huku.
Na anasema kuwa mamake anatoka katika kabila la Wahehe.
Sasa jamaa alikaa tu pale barabarani ama maeneo ya Ubungo ama manispaa ya Ubungo kwa takriban mwaka mmoja akijaribu tu kujitafuta, yani ile hali tu ya kuombaomba. Alafu baadaye siku moja akaamua kukwea gari hadi Nairobi. Anasema kuwa aliomba lifti kutoka kwa jamaa fulani, akamwambia kuwa bana, mimi nataka kufika maeneo ya Nairobi ndio angalau nimtafute babangu mzazi. Babangu mzazi namjua tu kwa jina moja, anajulikana kama Salum na ni afisa magereza ambaye anapiga mishe zake ndani ya gatuzi la Nairobi. Wakati huo tulikuwa tunalijua kama Nairobi City. Bana. Sasa jamaa akapata lifti kutoka kwa gari, alafu baadaye akajipata Nairobi akiwa na umri wa miaka 10. Sasa akakaa kwenye street kama chokoraa kwa muda fulani, na wakati ule alikuwa katika kundi la THT ambayo ilikuwa inaongozwa na marehemu Ruge Mutahaba. Sasa ni kundi ambalo ulikuwa unapata kama wasanii ambao wako na talanta walikuwa wanakaa pale, yani ni kundi la kuzalisha ama kundi ambalo lilikuwa linazalisha kile ambacho tunachokiita talanta kwa wasanii tofauti tofauti.
Nilikuwa nakuja kutafuta babangu, lakini shida ilikuwa ni babangu namjua na jina moja, simjui na majina yote. Aitwa Salum. Kwa mdogo nilikuwa najua tu nikienda Kenya nikitaja Salum watu watamjua juu babangu ni polisi nini watamjua, lakini unajua tena unaambiwa babako utamjuaje na jina moja.
Sasa jamaa alijipata Nairobi, akapiga mishe zake hapa na pale, alafu baadaye akatoa nyimbo ambao unajulikana kama Ulinibipu. Sasa ni wimbo ambao ulipeta zaidi Uswahilini. Sasa ulinibipu nami nikakupigia, ukanitega nami nikakutegua. Sasa mbona unanizingua? Sasa ni wimbo ambao ulipata umaarufu zaidi. Sasa bingwa huyu yeye anasema kuwa alikuwa anamjua mzazi wake kwa jina moja. Na unajua kuna vitu vingi ambavyo huwa ukiangalia vizuri huwa vinazingatiwa ndio angalau wapate kujua uraia wa jamaa fulani. Tuseme kwa mfano kama uko na kitambulisho cha Jamhuri ya Kenya au uko na kitambulisho cha NIDA, kwa maana kuna wakati fulani wametoa ufafanuzi kutoka kwa wizara husika ya uhamiaji humu nchini wakisema kuwa ile hali ya mtu kuwa na cheti cha kuzaliwa ama tuseme cheti cha kuzaliwa maarufu kama birth certificate ya Kenya haimaanishi ya kuwa wewe ni Mkenya. Wazazi wako wanaweza kuwa wanatoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Sudan, Uganda, hata taifa la Ghana, lakini umezaliwa humu nchini na unapata kama unapewa cheti cha kuzaliwa, haimaanisha kuwa wewe ni Mkenya. Kwa hiyo bado najaribu tu kudadavua nipate kujua inakuwaje. Jamaa huyu maybe alifanikiwa kumpata babake mzazi ambaye anajulikana kama Salum na akafanikiwa kupata kitambulisho cha Kenya, ama maybe aliamua akarudi nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kusajiliwa kama raia wa Tanzania, kwa maana yeye anasema kuwa alikuwa anamjua tu mzazi wake kwa jina moja, Salum. Kwa hiyo ni kijana ambaye amelelewa katika mazingira ya nchi ya Kenya. Sasa naamini ya kuwa jamaa huyu ana stakabadhi za kuonyesha kuwa yeye ni raia halali wa Kenya, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo huwa vinaendelea nyuma pazia. Bahati amejitolea, amesema kuwa yeye yuko tayari kumrekodea nyimbo. Sasa Bahati ni msanii ambaye amepata umaarufu zaidi humu nchini na amepiga mishe zake na ni msanii ambaye pia yuko na ushawishi mkubwa zaidi. Sasa anasema kuwa hali ya Kizo B kutoka katika gereza la Shimo la Tewa, gatuzi la Mombasa, Bahati anasema kuwa yeye yuko tayari kumrekodia nyimbo, kwa maana Kizo B pia aliamua sasa anafanya nyimbo za kumtukuza Mungu maarufu kama gospel. Kwa hiyo bado tunasubiri kuona kile ambacho kitafanyika na kama ahadi ambayo imetolewa na Bahati ya kumrekodia nyimbo msanii huyu ambaye anajulikana kama Kizo B itatimizwa, kwa maana unajua kuna watu wengi ambao huwa wanaendeshwa na hisia badala wazingatie uhalisia. Wanaweza sema kuwa bana, wacha nitakufanyia 1 2 3, lakini baada ya mambo kupoa unapata kama anaamua kuzama mitini ama kuzama street. Hiyo ni Habari 254 Bonga Tube na vile vile Simulizi KE. Kwa wale ambao wanataka burudani, michezo na mahojiano ya nguvu zaidi, usisahau kusubscribe kwa channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi, Habari 254, Bonga Tube Na vile vile Simulizi KE. Pale tunapakua vitu gafi, vitu ambavyo vinakuhusu. Bana, na usisahau kuniita Sauti ya Mjomba.
Sasa vipi mbona unanizingua?
Yo, this is brand new Kizo business, Kizo B. Huyu ndio mzee mdadi, angalia kamera huku kwanza. Yes, this is my daddy Kolo, and behind the camera ni mzazi William Tuva. Hawa ni wazazi wangu wawili, mlezi.
With God we did it. With God we did it.
Thank you so much God. Na nakushukuru sana mpaka hapa nimefika.